Kuna vitu normally ukivileta kwenye trading vitakuchukua muda mrefu sana kurecover. Within 200 days lazima utapata matokeo. Confidence ni kitu kizuri sana, lakini confidence hiyo hiyo kwenye trading ukileta ikapitiliza, unafanya dola 200, unaishia kupoteza. Demo is not for learning, kwa sababu wewe hata dola 10,000 unakuta hujawahi kuziona, ukaplace trade moja tu pap ikaenda loss ya dola 500, unachanganyikiwa. Jana wakati nafanya one on one session na one of the members here at IntelligenceFx Flow, aliniuliza maswali ambayo alinifanya nijifikiri. Actually tulikuwa tunaongelea maswali ya journaling na nikamwambia as for me, kuachana na automated journals, kuachana na hizi online journals ambazo tunaweka charts and everything, I have my personal journals ambazo na journal more than just my trading. I journal my life, my expenses, everything, kila kitu ninachokifikiria kukifanya. So kwa kota hii ya kwanza, this is my second journal. Sasa it's just normal notebook, lakini unaweza ukaona tayari nishavuka nusu, nimebakisha karatasi kadhaa tu hii journal iishe, na nimeandika vitu vingi sana. Na kwa mtu ananifahamu anajua kabisa mimi napenda kuandika, na nisha kushare hadi Instagram amount of diaries ambazo ninazo nyingi mno ambazo nimezijaza kwa vitu ambavyo nimeviandika. This is not accidentally, hii ni kwa sababu I think a lot when I'm writing. So hicho kitu kanifanya nirudi nyumbani na kuzipitia diary zangu, and I found out kuna vitu ambavyo if I were to go back nikajifunza upya ningesave pesa nyingi sana, ningesave pesa nyingi sana sana sana. Nimepoteza pesa nyingi kwenye kipindi cha kujifunza a lot of about trading, kwa sababu kuna maelezo tu kadhaa sikuyapata, direction tu kadhaa ambazo mtu angeniambia statement mbili tatu ambazo nitaenda kukwambia hapa leo, nisingepoteza hizo pesa. So leo nitaenda kuongelea six lessons I wish I knew earlier before I started trading. Na ningepata wasaa wa kuambiwa hata na mtu mmoja, kiukweli ningekuwa hata wakati huu nafikiria hata kumpa zawadi, kwa sababu angesave pesa nyingi sana. Na ukweli ni hata yule mtu ambaye unamtazamia as a mentor, as a pro ambaye unamwangalia, sitaki kutaja majina au kuwapa vyeo fulani, wewe pengine tu kuna mtu unamwangalia fulani na unaona kabisa kila siku yeye ana win, ana result kubwa kubwa, ila in real sense hivi vitu amevipitia. Ni vile tu hawa watu ambao tunawaangaliaga mara nyingi huwaga hawaongei kama ambavyo mimi nitaenda kuambia leo. Na ningeweza kuja hapa kuanza ku praise my profits, ku praise zile faida ambazo nimezipata kwenye trading, wins ambazo nimezipata kwenye trading. Ningekuonyesha trade zangu za leo ambazo nimewin, pengine ungejisikia vizuri, ungetamani kuwa mimi, lakini pengine singekuwa na msaada sana kama vile ambavyo nikiongelea makosa ambayo niliwahi kuyafanya na leo hii sitamani tena kuyafanya. Jina langu ni Michael Dastan, mentor at IntelligenceFx. We are the leading financial trading firm in Africa, located Dar es Salaam, Masaki, Tanzania. Kabla tujaingia kwenye haya masomo ambayo leo hii nataka nikufundishe, unatakiwa ufahamu vitu kadhaa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Ukija kwenye trading ukavifanya the same, utaishia kupoteza. Video kama mbili nyuma zilizopita niliongelea how human react kwenye biashara au namna gani ambavyo sisi tumeumbwa kusurvive. Sasa ile survival niliongelea vitu vingi sana in details, unaweza ukapata muda ukarudia kwenye hiyo video na ukajifunza vitu vingi. Ila leo hii nitakwambia tu kwamba kuna vitu normally ambavyo tunavifanya kwenye maisha ya kila siku na vinatufanya tufanikiwe, ukivileta kwenye trading vitakuchukua muda mrefu sana kurecover. Mfano, tukiongelea swala la confidence. Confidence ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho ni positive kwenye kila kona, kwamba ukiwa na confidence kwenye kazi yako utapata matokeo, ukiwa na confidence kwenye biashara yako utapata matokeo, ukiwa na confidence kwenye chochote kile. Lakini confidence hiyo hiyo kwenye trading ukileta ikapitiliza, trust me, utapata matokeo mabaya. Persistence, yani ile hali ya wewe kung'ang'ania swala mpaka upate ushindi fulani, kwenye trading hatufanyi hivyo. Yani kwenye trading unatakiwa uweze kuwa na moyo wa kuachia idea zako. Let's say it's a trade umechukua, imeenda against you, unaona kabisa hapa nimekosea. You don't have to be persistent kwamba okay, mimi nang'ang'ania hii trade, nang'ang'ania hii concept, nang'ang'ania. Hapana, unafunga wakati wa losses early, unaendelea na safari. Sasa huko ni kwenye technical sana, sitaingia, lakini kuna vitu vingi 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 sana ambavyo kwenye maisha ya kawaida tunavifanya na ukivileta kwenye trading vina sura tofauti. Tuchukulie mfano acting fast kwenye maisha ya kawaida ni kitu kizuri, ni kitu positive, ni kitu ambacho kinaleta matokeo mazuri, lakini ukikileta kwenye trading kwamba wewe bila kufikiria tu una act, yani una just take action, take actions, at the end of the day hautapata matokeo mazuri, lazima utaishia kupoteza. So kuna vitu ambavyo tumevizoea kwenye maisha ya kila siku, ukija kwenye trading we must flip the coin. Tunatakiwa tuviangalie kwenye perspective nyingine sana, hata kama tutaviapply, Lakini tutavi apply kwenye certain corner ambayo ina asilimia zake au ina mwelekeo wake, sio kama vile ambavyo tunavi apply kwenye maisha ya kila siku. So ukiweza kuvitransform hivi vitu au ukiweza kuviangalia hivi vitu kwenye different corners, utaweza kupata matokeo mazuri sana na makubwa. Na kuna vitu yani hutakiwi hata kuvifikiria kuvifanya. Kwa mfano, kwenye maisha ni vizuri sana kuwa na msimamo. Msimamo wangu ni huu, sitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Msimamo mkali sana. Lakini ukija kwenye trading you have to be flexible. Ukileta msimamo wako wa namna ambavyo unachukulia vitu au una perceive vitu au unategemea vitu viwe na aina ya matokeo ambayo unategemea kuyapata au na concept ambazo unaziangalia sokoni, lazima kuna mahali kutakuwa kuna contradiction. You have to be flexible. Hapa ulikuwa unafikiria maybe hichi na hichi na hichi na ndio ulichokiona sokoni. Anakuja mtu au inakuja idea au market ina print kitu fulani, na you have to leave that idea uliokuwa nayo mwanzoni na kushift kwenye idea nyingine. You have to be flexible kubadilisha view yako kutoka point A kwenda point B. Bila hivyo utapoteza pesa nyingi sana sokoni. Sasa these are the lessons that I wish I knew earlier before I started trading. Kitu cha kwanza is budget. Budget ni kitu cha msingi sana unapoingia kwenye biashara ya trading. Sasa watu wengi huwaga hatuzingatii hili swala, wala sio kitu ambacho kinatusumbua akili, wala sio kitu ambacho kinatufanya tuone kama nitashindwa. Ni vile tu kwa sababu tunaingia kwenye trading na ile notion kwamba kwenye trading kuna pesa, nikiingia nikaweka bidii nitapata pesa na mambo yataenda sawa. But watu wengi tunaishia njiani, hatupati matokeo, tuna fail kwa sababu we never budget for trading au safari yetu ya trading. Tunakuwaga tu tunaenda tu randomly. Tukianza biashara zingine au tukifanya vitu vingine, projects zingine, waga tunakuwa very keen, we think of nitatumia shingapi, kwa muda gani, nitasurvive vipi, na tuna plan kabisa, pengine hata tunaweka na akiba ili tufanye hivyo vitu. Lakini tukija kwenye trading we think differently. Mimi baada ya kama mwaka, mwaka na nusu niliweza kukaa chini na kuangalia ni pesa kiasi gani nimesha invest kwenye trading. By that time nisikuwa na pesa nyingi sana. Sikuwa naweza kusema eti na invest labda milioni 5, 10, 20 au dola 3,000, 4,000, 5,000. Hapana. Nilikuwa na invest hizi pesa ndogo ndogo ambazo unapata dola 30, 50, 30, 50, 60, lakini nikaja kagundua over a period of time nilikuwa nimesha fund zaidi ya dola 1,000 ambazo sikuwahi kuzishika mimi kwa pamoja, lakini nimeshazipoteza hizi pesa sokoni. Sasa kama mtu ulikuwa hauna room ya kubudget na kuweza kurudi kuangalia, unaweza kuendelea kuishi hii cycle kwa muda mrefu sana bila wewe kujua. You have to budget kwamba kwa kipindi gani nitatumia gharama kiasi gani kwenye hii safari yangu ya trading. Yaani kama mimi ninajipa miaka 2, ambayo hii miaka 2 bwana, hii miaka 2 mimi am ready to, hata kama hii pesa sina, nategemea kuipata, lakini I'm budgeting this is the money I'll spend, ili ujue kabisa kwamba hichi kipindi cha miaka 2 hata nisipopata matokeo, hii pesa niko tayari kuipoteza. Watu wengi tunapata notion ya trading kutoka kwenye positive side, not negative side. Tunakutana testimonies, unakutana mtu amenunua gari la ndoto yako, unakutana mtu amefanya kile kitu ambacho wewe waga unatamani siku nyingi sana, ameenda sijui Dubai, ameenda sijui wapi. So you don't really think a lot of how are you going to start this journey. You don't really think a lot of ni kitu gani kitanitake mpaka kufika pale huyu mtu alipofika. You don't really think a lot. Yaani unauliza tu nahitaji nini, unaambiwa unahitaji kusoma na nini kingine, mtaji. Mtaji kama shilingi ngapi? Dola 200. Ah, basi fresh. Unaanza unafund dola 200 and then you end up losing that money. Unafund nyingine 200, unaishia kupoteza. Unafund nyingine 500, unaishia kupoteza. Na hata inafika point anakuja mtu unamwambia kwamba sio sawa mimi kukupa muda wangu for free, kwa sababu maybe nina watu zaidi ya 10, 20 nyuma ambao wanataka muda wangu. Kuna services mwenyewe unabidi uzilipie, let's say TradingView, au ulipie sijui vitu vingine vingine, platforms za kujifunza and all that, inabidi uinvest kwenye vitu kama hivyo. Anakwambia hamna kaka, mimi yani nikipata nitakulipa, kwa sababu ni kweli ana nia nzuri, ni kweli ana mpango mzuri, lakini hakuwa na plani wala hana plani ya kujua kwamba ataspend kiasi gani kwa muda gani. Sasa hii process nzima inasababisha watu wengi sana, kwanza unakuta wana fund randomly kutegemea kwamba nikisha fund hii pesa, nikishai trade ika flip, nitapata pesa ya kufanyia baadhi ya vitu. Kwa ile pressure and everything, anapoteza ile pesa. Anakuwa ana fund, ana fund, ana fund, ana fund pesa ambayo hata hawezi kuitrade professionally. Yaani ukiingia tu kwenye professional side of trading hayupo. Mtu anafund dola 100, huyo mtu hawezi kurisk hata, yani akiriski let's say 2% anamrisk dola 2. Lini ambayo kwanza unaweza, yani ni trade ya namna gani ambayo unaweza kusema kwamba hii dola 2 itanipa return ya kunifanya mimi ni survive kwenye maisha ya kila siku?
Ni trade ya namna gani? Yani ukiangalia tu hapo mwenyewe unaona kabisa kwamba yani hapo itabidi atake trade nyingi sana ili yeye hata kutengeneza dola 200, 500. Or else asifanye professional, aingie kwenye side ya kuflip kwamba bwana, mimi kwenye kila trade nita risk dola 20, of which kwenye dola 100 ana trade tano tu za kusurvive. Na trade tano unaweza kukuta ni mtu ambaye hana hata consistency, hana hata wins kwenye safari yake ya trading. Ina maana hata trade tano zinamchukua nini? Zinamchukua maybe siku 5 tu au siku 3 ameshachoma ile account. Anarudi siku ya wane, anaingia mtaani, anaanza kutafuta pesa. Yote haya ni kwa sababu hakuwa na budget. Hata mimi sikuwa na budget mwanzoni wakati naanza, ila nimekuja nikakaa nika realize kwamba ningekuwa nime budget for my trading journey, nikawa nimeweka kabisa hizi ndo pesa ambazo nitafund, whether nitazi nazo au sina, nategemea kuzipata, lakini nitafund kwa system hii. Unajua siku hizi hata vitu vingine ni virahisi zaidi. Wapo watu wanakuja na ile idea, mtu anakuuliza swali, "Brother, nimepata dola 200 na sitegemei kupata pesa nyingine hivi karibuni, what should I do?" Unaambia, "Ningekushauri kabisa ufund hiyo pesa, lakini najua hauna skills, hauna knowledge ya kutosha kutrade hiyo pesa slowly, kutegemea kwamba utapata dola 20, 30 mpaka ifike dola 1,000. Kwa hiyo nachokushauri labda kutokana na elimu ulionayo, nunua prop firms. Prop firms siku hizi zinauza labda dola 30 30. Hapo unaweza kununua prop firm sita, tano ambazo utaweza kujikuta kwamba una room ya kutrade, kufanya makosa, kurudia kufanya makosa, na hii itakufanya ujifunze vitu vingi sana." Huo ni mfano tu nimetolea kwamba ungekuwa una budget kutoka mwanzo, ungekuwa una room ya kuona hizi options zote, lakini kwa sababu huna budget unafanya vitu randomly, unaishia kupoteza. So I wish somebody could tell me this before, yani ningefanya vitu kwa namna tofauti. Back in the days prop firms zilikuwa chache, kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti ningeenda kwenye njia ya prop firm. Hapana, ningeenda kwenye njia nyingine, lakini ningekuwa na njia ambayo kidogo it's way much clear than what I did. So make sure kama unaanza safari yako ya trading leo, una budget ya kwamba nitatumia kiasi gani kwa wakati gani kwa muda gani, kwa sababu the longer you stay in the game, the higher chances you have to win. Demo is not for learning. Mimi binafsi nimepoteza muda mwingi sana nikiwa nafanya demo. Nimepoteza muda mwingi sana nikiwa naamini kwamba demo inani train. By those days nilikuwa unaenda kwenye seminars ambazo wana provide brokers ya wanawafundisha vitu A, B, C, D. Mara nyingi wanatumia muda mwingi sana kuwafundisha namna ya kutumia platform yao, na wakawa wanatuaminisha kwamba okay, demo inasemekana kwamba sio nzuri kwa sababu kuna unrealistic money, lakini sasa hivi tumeleta feature, unaweza uka customize demo yako account, yani kwenye demo ukajiwekea kiwango cha pesa unachotaka kuanzia dola 100, 200 ili upate picha ukifund itakuwaje, lakini in real sense utakachokifanya kwenye demo na kwenye real account ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwenye real account kuna emotions nyingi sana, pale ambapo unaona kabisa hii ni trade ambayo nikiichukua naweza nikatengeneza milioni 1 sasa hivi, na hii trade na risk tu labda 50,000, na on the other side unafahamu kabisa hii trade inaweza isiwe sahihi. Tofauti na kwenye demo, unaweza uka place order leo ukaisahau hata siku 3, siku 4, na kwa hiyo ukakuta imewin, hujajifunza chochote yani you don't tofauti. Ukiweka pesa yako unaona jinsi gani ambavyo kila saa unatoa simu mfukoni kuangalia chati, kila saa uko kwenye chati, kila saa uko kwenye chati. Kuna tofauti mkubwa sana. Sasa hivi kuna vitu vingi sana kutokana na teknolojia na jinsi ambavyo dunia inaelekea. Hii scale ya how you feel the money, hii scale ya namna gani ambavyo emotions ziko attached kwenye pesa, kwenye trading imegawanyika sehemu nyingi sana. From back then ulikuwa unaweza kuweka cent account ambapo hii ilikuwa emotion yake ni tofauti kidogo na demo. Yaani kwamba demo hufeel kitu kabisa, ila hapa kwenye cent account unajua kabisa nimeweka dola 10 hapa ina sound kama dola 1,000. Kwa hiyo nikitengeneza dola zingine 1,000, kuna uwezekano wa mimi ku withdraw dola 10. Kwa hiyo ilikuwa ina sound way much better. Sasa hivi ukaongeza sasa step, imetoka kwenye cent account ikaja kwenye prop firms account. Kwenye prop firm account kuna phase 1, phase 2, kuna funded. Na penyewe kwenye phase 1 unaona watu wengi sana wana pass phase 1. Lakini kutoka phase 1 kwenda phase 2 kuingia funded unakuta watu wengi sana wanafeli kwa sababu pale ni mahali ambapo unaanza kufeel kwamba nakaribia ile pesa. Nakaribia. Na huku tena ni zaidi kwa sababu huku unakuwa umefund kidogo sana, let's say umenunua account ya dola 30 na unategemea ku withdraw labda hii ni account dola 30, account ya dola 5,000, unategemea withdraw yangu labda hata ikiwa 5% tu tayari hizi ni dola 200, na kwa hiyo unaona okay, there's a good return nitaipata. Kwa hiyo kidogo inaanza kufeel way much heavier, yani inaanza ku take a toll on you. The same ways ukitoka kwenye second phase ukafanikiwa kupita, ukiingia kwenye funded inaanza kufeel heavier. Hapa ndo tunaona kabisa ile feel ya real money inakuwepo.
Unaanza kuona chances za mimi kutengeneza pesa ni kama vile ambavyo mimi ningefund pesa yangu kwenye account. Tena sasa hivi ni zaidi, kwa sababu nina sense ya ile capital ambayo sijawahi kuishika. Ndio maana tunashaurianaga sana kwenye course zetu kwamba you don't have to just jump from non-profitable trader to a $100,000 account, kwa sababu wewe hata dola 10,000 unakuta hujawahi kuziona, hata dola 20,000 hujawahi kushika. Sasa ukipata ile sense kwamba ni kweli umepass, umeotea umepass, sasa una dola 10,000 hizi hapa uzitrade, ukaplace trade moja tu pap ikaenda loss ya dola 500, unachanganyikiwa, una, mambo yameshabadilika kabisa hapa, mambo yameshakuwa mabaya. Real sense kumbe kwenye ni kitu cha kawaida kabisa, ila sasa hapa emotions ni kubwa sana, niko mbali sana na pale kwenye demo. Kwa sasa ili wewe usipoteze muda mwingi wakati unaanza safari yako ya kujifunza, usifanye makosa yale ambayo niliyofanya mimi, kupoteza muda mwingi, kuweka a lot of expectation. Mimi nilikuwa ni hivi, na fund nikichoma narudi kwenye demo, nafanya mazoezi afu na fund tena, nikitegemea kwamba there's where I'll get the return. In real sense hakuna return yoyote unaipata hapo, hakuna somo lolote unajifunza kwa kutrade demo. So stop wasting time. Demo ni kwa ajili ya wewe kuelewa tu platform. Demo ni kwa ajili ya kuelewa where place my stop loss, namna gani ambavyo nita place buy limits, namna gani nita place stop orders, namna gani nitafanya market execution bila kukosea. Baada ya hapo jump to real accounts. Wewe utachagua prop firm path au utachagua funding your own money path. Hizo zote ni njia ambazo unaweza ukafeel ile pesa tofauti na pale ambapo ungefanya demo. Lesson number 3. Hii lesson ina contradiction kidogo kwa sababu watu wengi wanachanganya. More screen time does not equal to being profitable. Yaani wewe ukikaa zaidi kwenye screen haimaanishi wewe kuwa profitable. Na hii ina picha fulani. Nikisema more screen time namaanisha more serious screen time. Watu wengi wanakaa kwenye screen siku nzima, lakini ukija ukifuatilia in a scale of 1 minute to 1 hour, ni mara ngapi ameshika simu yake, utakuta after every 5 to 7 minute mtu ameshika simu yake. After every 5 to 7 minute mtu ameingia Instagram. After every 30 minutes mtu yuko anaongea na mtu mwingine kwenye simu. Huyu mtu alafu ataspend masaa 7, 8, 10 kwenye screen akitegemea kwamba okay, mimi hapa nitawin. Mimi nilikuwa nafanya hichi kwa muda mrefu sana, nilikuwa ninakesha, lakini kwenye kukesha kwangu huwa kuna zaidi ya masaa 6 au 5 ambayo nilikuwa nayapoteza. Then nakumbuka kipindi fulani nilipokuwa Dodoma, wakati kwenye safari yangu ya kujifunza nilikuwa na brother Ambisali, nikasema this time around I want to do it differently. Nilikuwa nasoma siku mchana na brother Ambisali, afu usiku nilikuwa naenda kwa marafiki zangu walikuwa wanasoma UDOM. Nikikaa pale kwenye desk nilikuwa naona kabisa hawa watu wanasoma mashuleni na mimi sio mwanafunzi, na wao wanasoma wanaweka serious front. Kwa nini nisiweke serious zaidi? Kwa sababu mimi nasoma kitu ambacho nategemea kinipe pesa kabisa. So what I did is that nilikuwa nikishika PC yangu niseme nasoma, napitia vile vitu ambavyo tumesoma mchana, tumefanya mifano mchana, nakuwa serious kuliko ni spend masaa 8, yani kutoka let's say saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi, naamua na spend masaa 4 tu ambayo niko serious, na ile ilikuwa ina return ya muda mfupi sana kuliko the way a lot of people are doing. A lot of people are staying in front of the screen for full day akiamini kwamba mimi ni full time trader, lakini on that full day ukitafuta 30 consecutive minutes ambazo alikuwa iko serious, hakuna, hakuna kabisa. 40 minutes to 1 hour ambazo alikuwa mtu amefocus kwamba hapa anajaribu kuelewa nini ambacho kinaendelea sokoni, hakuna. So anajaribu kuongeza screen time, anajaribu kuongeza screen time akiamini kwamba this is the way I will win. No, you won't. Just find few focused hours kwenye screen kwa siku. Ukiweza kuwa na masaa 5, 6 ambayo ni really focused, hata kama sio consecutive, kwamba asubuhi na mawili, mchana na mawili, jioni na mawili, na haya yote nilikuwa serious, niamini mimi return yako itakuwa kubwa sana, unapata matokeo haraka kuliko vile ambavyo unafanya. Lesson number 4 ambayo nilijifunza nikagundua watu wengi ni ngumu sana kukubali hii hali. Watu wengi ni ngumu sana kukubali kwamba you don't need to copy someone's strategy. Hauhitaji kufanya copy and paste. Notion hii imewakaa watu wengi sana vichwani kwamba mimi nikimwona fulani amefanikiwa nitahitaji kufanya exactly anavyofanya yeye kwenye akaunti yangu ili niweze kupata matokeo. Na nikwambie leo kwamba ukifanya hivyo it will take you a very very long time kuwa profitable, kwa sababu very good chances are hatuna uhakika na kile huyo mtu anafanya, kwa mantiki ya kwamba je, anachokifanya 100% kitakuja kwako?
Kama huyu mtu alikuwa ni a profitable trader, ana trade kwa namna anayojua yeye, kuna vitu anavizingatia, kuna zones anaziangalia sokoni, akiwa ana transform ile knowledge. Je, ana proven records za kwamba amesha transform hizi knowledge kwa watu kadhaa na wakapata matokeo? Unakuta wengi hawana hiyo, na sio kwa ubaya, ni mtu tu hana experience labda ya kufundisha, ni mtu tu hajawahi kuwa mwalimu mzuri tuseme, ila yeye ni profitable trader. Kwa hiyo tu process ya kukufanya wewe uelewe kila anachokifanya tayari ina changamoto fulani. Let's take an example so kwamba huyu mtu ameweza kutransform ile knowledge kwako. Sasa imefika kwako, you want to copy and paste everything he's doing. That's not right in trading. Tunafahamu fika ya kwamba trading include personal perspective. Jinsi ambavyo umelelewa wewe, amelelewa na jirani yako hapo ni tofauti kabisa. Inawezekana alikuwa ni first born, alikuwa kila kitu anafanya mwenyewe, alikuwa hasaidiwi, yani alishazoea kuchukua initiative mwenyewe, confidence yake iko juu, decision making yake iko juu, tofauti na vile ambavyo unafanya wewe. Sasa sisemi wewe kwamba ni mtu dhaifu, nimejaribu tu kuchukulia mfano. Unapoingia kwenye trading, the way atakuwa anafanya maamuzi, the way atakuwa na risk appetite, the way atakuwa yuko sharp ku afanya decision either za kuclose au kufungua trading tofauti kabisa. Mnaweza mkawa mna trade the same same strategy, lakini kwenye different corner kabisa. Sasa hii haina madhara kama wewe ukitumia the same strategy kwa namna ya kwako, kwa sababu utakuwa na trade na ku narrow strategy, kutengeneza edge yako mwenyewe kwamba bwana, mimi na hichi na hichi na hichi na hichi naweza kufanya vitu hivi na hivi na hivi the best, so I'll do my way on the same strategy, lakini sita copy na kupaste kile anachofanya mtu mwingine. Ndio maana inachukua watu wengi sana muda mrefu kupata manufaa kwenye strategy ambazo wanazisoma kwa gharama kubwa sana, kwa sababu hiyo process ya kutengeneza edge binafsi inakuwa ni process ambayo iko ignored kabisa. Mtu anajua kabisa nikishamaliza kusoma, nimecopy na kupaste, nikienda sokoni nitapata matokeo. Hapana, there is a part ambayo you have to narrow down yourself, you have to sharpen yourself to the point that you making result from your own perspective within that strategy. Sasa hii watu hawazingatii kabisa, na ni kitu ambacho kinapoteza muda mwingi, kinapoteza pesa nyingi kwenye safari ya kujifunza trading. Utamlipa mwalimu huyu, atakufundisha vizuri, na akishamaliza kufundisha akikuacha ufanye mwenyewe, hautapata matokeo. Miezi 6 mbele utamlipa mwalimu huyu, miezi 6 mbele utamlipa mwalimu huyu. Unaweza kusema kila mwalimu, hamna mtu anajua kufundisha forex, hamna mtu ambaye ana matokeo mazuri. Mwisho wa siku wewe ndiye mtu ambaye unakwamisha hizi strategy kufuata matokeo kwako. Una shida zako binafsi huko, una expectations zako, yaani wewe unategemea upate maybe kodi next month, unakuja kusoma strategy leo, alafu unategemea mtu strategy amefanya miaka 2 utakuwa na matokeo the same na yeye in just one month. You're just lying to yourself, na mwisho wa siku utaishia kupoteza pesa. Sasa hii mtu asipokuambia wakati hujaanza kutrade utaona ni kitu cha kawaida sana, lakini sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kitakupotezea pesa, muda, and mwisho wa siku unaweza ukaishia kukata tamaa kabisa ya safari ya forex kwa sababu ndogo tu kama hii, ambao ungefahamu fika kwamba nikifanya hichi kitu kwenye namna ya tofauti nitapata matokeo mazuri, ungefanya kwenye namna ya tofauti kabisa, na stories zisingekuwa za kwamba unaweza ukakata tamaa au la. You have to invest more in learning about position sizing kuliko kitu kingine chochote. Sasa hapa kwenye position sizing kuna vitu vingi sana vya technicals ambavyo ningetamani kuviongelea, lakini kwenye video zingine huko tumeziongelea. Kuna lot size, kuna risk management and everything, lakini watu wengi sana hawapati matokeo, hawapati results zinazoeleweka kwa sababu hawafahamu vizuri kuhusu position sizing. Naomba nikupe mifano kadhaa ambayo na uhakika umeipitia na hujui tatizo ni nini. Wewe mwenyewe ni shuhuda, kuna vitu vimekukuta na uelewe shida ni nini. Kuna wakati umeingia trade na ulivyoingia trade ukawa stopped out kwa stop loss yako na trade ikaenda upande wako. Unajiuliza nimekosea wapi? Ukiangalia technical zangu ziko sawa. Ukiangalia mbona hii trade kuna watu wengine wamewin, wao waliingiaje? Shida ni nini? At the end of the day, issue ni position sizing. Kuna wakati wewe umeingia sokoni na ukatoka mapema au ukatoka na faida kidogo, na uliingia na mtu pembeni yako ambaye ametoka na faida kubwa. Una trade the same account, una take the same risk kwa sababu tu you don't understand a lot about position sizing. Hii ndo part ambayo inasababisha traders wengi wanachukua muda mrefu sana, muda mrefu sana kupata matokeo kwenye forex. Anakwambia mimi nina win rate nzuri, mtu ana win rate hata inafika 40% lakini hana matokeo kwa sababu tu ya position sizing. So take your time, invest more, invest To understand about position sizing, kwa sababu hapa ndio pataonyesha kabisa kwamba nimeweka dola 1,000, return yangu imekuwa ni dola 5,000, return yangu imekuwa ni dola 3,000. Hizi technicals and everything ni za muhimu ndio, lakini hapa ndo penye pesa, yani hapa ndo utakapoonea matokeo na hapa ndipo utapopoteza pesa zako most of time. So take your time and make sure you invest on that. You have to understand community matters. Kuna nafasi kubwa sana na mchango mkubwa sana huwezi kuupata, hauwezi kufanya mabadiliko ukiwa peke yako, especially pale ambapo wewe ndio mwalimu, wewe ndio mwanafunzi, wewe ndio mentor, yani wewe ndio unafanya kila kitu. There's a very good chance kuna watu ambao wamejifunza forex wenyewe na wamefanikiwa, yes, lakini hiyo haiondoi nafasi ya kuwa na mentors, hiyo haiondoi nafasi ya kuwa na watu ambao wanaweza kukupoint out. Ndio maana nikasemea kwenye perspective ya community kwamba uwe na watu ambao wanaelewa unachokifanya kwenye levels unazozifanya, kiasi kwamba ukikosea wanaweza kukwambia umekosea, mimi nafikiria hivi, umekosea hapa, fanya hivi, hapa fanya hivi, au hapa ukaona perspective za watu wengine. Tunajifunza forex na tunakuwa kwenye magrupu na channels nyingi sana, lakini tunakuwa kwenye magrupu ambayo yani hata uelewi huko wanafanya nini. Huyu ametuma strategy yake, huyu ametuma hichi, huyu ametuma kile, huyu ametuma kile, na mwisho wa siku hauelewi hata kule, yani ile grupu generally lahusiana na nini. Unaishia tu kuwa observer kwamba ah, huyu amewin, ah, huyu amelose, ah, huyu imekuwa hivi. And at the end of the day that's not a community. Community is somewhere where we all understand the path. Tunaelewa tunatoka wapi, tunaenda wapi, levels zetu zinatofautiana kwa kiasi gani, fulani akisema hichi kinakuwa kina accuracy kiasi gani, fulani akisema hichi naweza nikamkosoa kwa namna gani. Tunaheshimiana, tunasikilizana, tunaweza hata tukakutana. Hiyo inasaidia sana, na hata pale ambapo unapita kwenye kipindi kigumu, let's say you're passing through losing phase na unakosa, una fail trades nyingi, inakuwa haikuvunji moyo pale unapokuwa una kundi la watu ambalo wanapata matokeo opposite, naona kabisa kwamba hawa wanapata matokeo kwa sababu kuna effort hizi wameziweka ambazo mimi sijaziweka. Lakini ukiwa peke yako huwezi kunotice efforts ambazo hujaziweka, huwezi kabisa. Utaona kama ah, mbona kama mimi nafanya kila kitu sawa na nakosea. There is a very good chance haufanyi kila kitu sawa, ila hauna kioo cha kuangalia. Na ubaya mwingine, si tunaangalia kioo cha watu ambao hatuwafahamu. Yani kuna mentor fulani Instagram unamwangalia, kuna mwana fulani hivi TikTok unamwangalia, unaangalia jinsi anavyo trade. Kuna part nyingi sana hakuonyeshi ambazo pengine ungeziona ungegundua kwamba hata wewe ni bora zaidi. Ila ukiwa kwenye a right community you find people who will tell you, hata mimi napitia shida fulani, hata mimi kuna kitu fulani sikielewi vizuri, mnakaa chini mna discuss na mnapata solution. So community yakusavia muda mwingi sana ambao unaupoteza kwenye safari yako ya kujifunza. So community matters a lot. Sasa mimi leo nitakuongezea bonus point ambayo wote tunaifahamu, ila hatuifahamu kwenye perspective ambazo mimi nataka tuziangalie. Consistency always beats talent. Yaani hata kama utafanya vitu vyote hivi tulivyoviongea, kama hautaweka consistency, kama hautafanya kwa muda fulani, hautakaa ukapata matokeo. You have to put consistency on the path. Yaani lazima ujikaze kwamba mimi from today to a certain period of time, whether ninapenda au sipendi, whether ninaumwa au ni mzima, whether nina excuse au sina, I will show up every day. I will show up every day. Trust me, ukifanya hivyo, I just give you maybe 200 days, 200 days max, 200 days almost 6 months, 6 months max, uone kama upate matokeo. It's almost 6 months or more, lakini within 200 days lazima utapata matokeo. Show up every day, put the consistency, lazima utapata matokeo. Na nimeongelea hii point ya consistency kwa sababu watu huwa hawazingatii the learning curve. Watu huwa hawazingatii kipindi ambacho wao inabidi waweke effort zaidi ya mtu mwingine, inabidi wapate muda wa kukua, inabidi wapate muda wa kutoka point A kwenda point B, na muda huu wote hawataki kurudi nyuma. Wengi wetu tunafanya hivi, tunasoma leo, tunafanya trading wiki 3, tukichoma zile account tunarudi kulala. Tunakaa mwezi, tunakuja tena tunasoma kidogo, tunafandi, tunachoma, tunarudi tena nyuma. That's not consistency. Hakuna namna utapata matokeo hapo, hakuna namna utapata matokeo. Ndio maana pale mwanzo nilianza na point number one, budget for this journey. If you want budget for this journey, itakukuta kwenye kipindi ambacho you don't know what to do, hujui ufanye nini, umeshachoma, utabidi tu ah, nitafanyaga hata bwana forex, mimi bado ni trader, lakini unajikuta una miezi 6, miezi 3 hujagusa chart, alafu unafungua YouTube video kama hii, unasema hebu ngoja nijikumbushe vitu viwili vitatu, alafu nirudi sokoni.
Trust me, you won't see result. Unaweza kumaliza hata miaka 10 ukifanya hiyo cycle hapo. So make sure from today you put consistency. Ukizingatia hizi point nilizokuambia, there's a very good chance ukasave pesa nyingi sana. Mimi binafsi nimekuwa shuhuda, nimepoteza pesa nyingi kwenye process ya kufanya haya makosa, na nisinge notice hata bila kwenda kwenye notebook zangu na kuangalia vitu gani ambavyo nilikuwa naviangalia, na nisinge kuona kama ni kitu kizito, ila leo hii nimepata wasaa wa kupitia na kuona kama ni vitu vizito na kuona kama ni vitu ambavyo naweza nikamwelekeza mtu fulani na akafanya marekebisho. So nikuachie task moja, make sure you go in comment section, comment lesson moja ambayo wewe binafsi unaona kabisa hichi ni kitu ambacho nimekipitia na naona kabisa kwamba hichi kitu kitarudisha nyuma traders wengi ambao wanaanza kujifunza leo, ili trader ambaye anaanza kujifunza leo akipita kwenye video hii ajifunze kupitia wewe. Tusaidiane, we are all traders, na lengo letu sio mmoja kuwa mkubwa kuliko mwingine, ila lengo letu ni all of us to make money from the market. Thank you so much and see you on the next one.